Kuta tuko kwenye heka heka. Na ndio maana labda wengine hawapo pamoja na sisi hapa. Tuko kwenye maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa na ni maandalizi magumu kweli kweli. Nafahamu tumekuwa tukisema kwamba kwenye hizi chaguzi lazima kuhakikisha kwamba chaguzi hizi zinafanyika zionekane kuwa huru na ili matokeo yake yaweze kuwa kwa manufaa ya nchi. Kwa maana unapowapata viongozi ambao wanakubalika, hasa viongozi hawa wa ngazi za chini, maana yake wanakaribisha ushirikiano na wananchi, na kwa sababu hiyo kuweza kusukuma maendeleo ya nchi na maendeleo yao vizuri zaidi. Sasa sisi tuko kwenye uchaguzi ambao ushindani ni mkubwa, pamoja na malalamiko na ushauri wa upinzani wa katiba na kuweka mazingira yawe sawa katika uchaguzi. Sasa una chama cha NCCR hapa ambacho hakina ruzuku, hakina njia yoyote ya kuweza kusaidia uchaguzi zaidi ya wanachama wenyewe, lakini tunashindana na chama chako chenye matrilioni ya pesa. Naona ugumu huu hapa sasa. Na hata ukiondoa chama chako ukileta vyama vingine, sitaki kuvitaja majina, lakini kuna vyama vinaonekana kwamba vina uwezo mkubwa. Kwa moja katika mambo ambayo sisi tunakuomba Mheshimiwa Waziri, kama kweli tunataka demokrasia katika nchi hii, swala la katiba linazungumzwa ni muhimu sana, lakini swala la gharama, kugharamia demokrasia ni swala kubwa zaidi. Maanake huwezi ukasema unakwenda kwenye uchaguzi na matokeo yatakuwa huru na haki, lakini kuna ambao wanafanya kampeni kwa miguu, wengine kwa baiskeli, wengine kwa pikipiki, wengine kwa ndege, wengine kwa magari na vitu kama hivyo. Hivyo tunajidanganya na tunadanganyana. Kwa hiyo kama mlezi wetu sisi tunakuomba peleka hili serikalini kuona namna ambavyo itatengenezwa formula, utaratibu ambao unaweza ukavisaidia hivi vyama kwa namna moja au nyingine, na utaratibu ambao hata hivi vyama vikisaidiwa visifuje fedha za wananchi ambazo ni nguvu za wananchi. Ikitokea serikali imechukua ile wazo. Tulilizungumza sana katika kikosi kazi, lilifikia mahali lakini halikwenda. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tunaliwaza na tunaliwaza kwa sababu tunaendesha hii taasisi kwa gharama kubwa sana, na wengine hata kufilisika wamefilisika, inabidi watu wauze rasilimali zao ili vyama viweze kwenda, ili uchaguzi wa serikali za mitaa uweze kwenda. Lakini hatutaacha kushiriki. Pamoja na hayo, hatutaacha kushiriki. Kuna maeneo ambayo tumeshapata wagombea, kuna maeneo ambayo tayari tumeshaanza kuyafanyia kazi. Kwa hiyo lazima tutashiriki. Tutashiriki wakati huo huo tukiendelea kutoa mawazo yetu hayo. Jambo la pili, la tatu ambalo ningependa ulione ni kwamba sasa kutokana na ushiriki wetu kuna mambo tumeyaona. Uchaguzi uliomalizika 2019 tulipata shida kubwa sana ya wagombea kuenguliwa. Sasa hatujui kama hilo litatokea kwa sasa hivi, lakini kuna ambalo limeshajitokeza sasa hivi. Kuna ulaghai ambao unafanywa na baadhi ya wasimamizi wa huu uchaguzi. Kwa mfano Kilosa, msimamizi wa uchaguzi ametaka mawakala wa uandikishaji wakatambulishwe tarehe 10 ya mwezi wa 11. Lakini ukweli ni tarehe 10 ya mwezi wa 10. Maana yake ni kwamba wale ambao watakuwa wanasubiria mwezi wa 11 wanaenda kupoteza.
Lingine tayari yameshaanza matatizo ya mihuri ambayo tuliyazungumza hata kwenye kikao cha mwisho, msajili alichokisimamia pale Nyerere Square kuhusu mihuri. Hapa Ilala hawana shida. Hapa Ilala wao ni muhuri wowote unaweza kutumika. Kule Kinondoni wanasema ni muhuri unaotakiwa Kinondoni. Kinondoni wanadai kwamba wale wanaohusika wakaapishwe mahakamani. Sasa ukichukulia ule wingi wa wagombea na mawakala, tuseme vyama vyote 19 vikishiriki na vikipeleka mawakala, ni volume kubwa sana. Sasa tulipendekeza utafute utaratibu ambao unaweza ukasaidia watu hao wote wakala kiapo. Si lazima wale kiapo mahakamani, maana yake makamishina wa viapo wako wengi. Sasa hilo limeshaanza kusumbua, na kama nilivyosema nakueleza kwa sababu sisi tuko huko chini tunaona yanayotokea. Leo tumepata simu kutoka Chemba. Chemba ni Kondoa. Ehe. Wao wanachotaka, wanataka muhuri wa balozi. Sasa mheshimiwa, uko chini mabalozi, yani hivi vyama vyetu mabalozi na kwa namna gani? Kwa hiyo kuna mtu anataka kuleta tatizo hapo. Alafu wapi tena tumepata note. Wengi wanasema muhuri wa chama wa ngazi ya chini na manake shina. Sasa na sisi tulizungumza kwenye kile kikao msajili alichoitisha, tukasema kwamba kuna maeneo mengine ambayo vyama viko ngazi ya kata. Hivi vyama vya upinzani sio kama vyama vyenu. Nyewe mlianza mwaka sio 55 huko. Kwa hiyo mpaka kupata hivi nyumba kumi na nini na nini ilichukua muda. Sasa kuna vyama ambavyo havina hiyo uongozi kwenye kila kijiji, kwenye kila kitongoji. Kwa hiyo muhuri wa kata peke yake unatosha kwa ajili ya kuhudumia vile vijiji kadiri ule uongozi utakapopata uwezo wa kuzunguka kule. Sasa hayo ni matatizo yameshaanza. Sasa ukizingatia lile la kwanza nilokuambia, uwezo wa kiuchumi wa hivi vyama na haya matatizo yanayoibuliwa, tuna shida. Tuna shida na wewe kwa sababu ni mwenzetu katika hivi vyama, sisi tunaona tukikufikishia wewe na msajili yuko hapa, mtaona, kwa sababu dhamira ni kuona kwamba uchaguzi huu hata kama hautakuwa 100 ya 100, yani uonyeshe haki 100 kwa 100, lakini process ionyeshe kwamba dhamira njema ilikuwepo. La mwisho hili ni ombi kwako na kwa wanasiasa wenzako. Tumepata shida sana ya kuhamasisha wananchi kujiandikisha, kupiga kura na kadhalika. Na hii ni kwa sababu kila mwaka idadi ya wapiga kura ina drop, ina drop. Sasa tunajitahidi, serikali inajitahidi na vyama vya siasa vinajitahidi, lakini sasa slowly hiyo nguvu inavunjwa na mnavunja yenyewe wakubwa. Nitakupa mifano miwili au mitatu, sababu kuna mambo ambayo mnaweza mkayazungumzia nyuma ya kamera au mnaweza mkazungumza ofisini, lakini msiyazungumze hadharani. Mkiyazungumza hadharani yanarudisha nguvu zote nyuma. Sasa fikiria msimamizi wa uchaguzi, waziri wa TAMISEMI, anazungumza, anawaambia viongozi wenzake wa chama chake. Ni msimamizi wa uchaguzi wote nchi nzima, lakini anawaambia viongozi wa chama chake. Ni haki yake kwa sababu yeye ni kada wa chama. Mimi shida yangu ni jambo lile, yani anavyolisema, yani picha inayojengwa ni negative, kwamba hawa wapinzani wanataka kutuondoa madarakani, hatutakubali. Sasa ukishasikia namna hiyo, maanake unajua kuna Kwa sababu ukishaumwa na nyoka, ukiona unyasi unatikisika lazima uogope. Sisi tuliumwa na nyoka mwaka 2019. Sasa huyu ni waziri anasimamia uchaguzi, lakini anasema hawa wanataka kututoa madarakani, lazima tuhakikishe kwamba hatutoki. Na hiyo ni mbaya. Lingine sasa, watumishi wa serikali, yani kwa kiwango kikubwa watumishi wa serikali ndio wanaosimamia uchaguzi. Kwa maana ya mtendaji wa kijiji ni mtumishi wa serikali, mtendaji wa kata ni mtumishi wa serikali, mkurugenzi hata ukiweka pamoja na wakuu wa idara pale, pamoja na kwenye kata ukiweka wasimamizi wa idara mbalimbali ni wakuu wa serikali. Sasa waziri mkuu anasema viongozi wote wa serikali wahakikishe wamepigia kampeni chama. Sasa maana yake nini? Maana yake hakuna uchaguzi. Kama mtendaji wa kijiji ni kiongozi wa serikali, kama mtendaji wa kata ni kiongozi wa serikali, na wao ndio wanasimamia uchaguzi. Alafu waziri mkuu anasema hakikisheni mmepigia chama kampeni, kuna uchaguzi tena hapo? Sasa zile jitihada za sisi wanasiasa kuhakikisha kwamba wananchi wamepiga kura ili tuweze kuwapata viongozi ambao wanakubalika na watakaoshirikiana na wananchi kuleta maendeleo zinafifishwa kwa sababu watu hawatajitokeza kupiga kura, na watakaojitokeza labda watakuwa ni watu wa chama kimoja, haitasaidia nchi. Mheshimiwa, nikwambie kitu. Mimi nakaa sana vijijini. Siku hizi nakaa sana Rombo. Nimeona hasara ambayo nchi imepata uchaguzi wa 2019. Kwa sababu uchaguzi wa vijiji ni wa wananchi, wanachagua mtu wao ambaye anaweza akaamrisha mbiu ikapigwa, wakatengeneza barabara. Mbiu ikapigwa, wakaenda kubeba mawe kupeleka kwenye ujenzi wa zahanati na kadhalika. Sasa baadhi ya wenyeviti wa vijiji wananchi hawakuwachagua. Sasa mbiu ikipigwa hawaendi. Hawaendi. Matokeo yake kama ndio ilikuwa mchango wao, ile mnaita force account, wasaidie ili zahanati ijengwe, mpango huo unawarudisha nyuma na matokeo yake maendeleo yanarudi nyuma. Kwa hiyo sisi kama chama tumefikiri tukupe hayo mawazo. Kwa kweli kama mwenyekiti alivyosema, ni mengi tungeweza kuzungumza, lakini kwa sababu tunaenda kwenye uchaguzi na haya yanaweza kutusaidia kwenye uchaguzi, na tunataka wachaguliwe viongozi wanaokubalika ili tuweze kupata uchaguzi mzuri. Maanake mahakama ina msemo wao kwamba ni lazima haki itendeke, lakini sio itendeke tu. Jaji yuko hapa, wao ndio wamezoea, ni msemo wao huo. Ni lazima haki itendeke, lakini wanaongezea ionekane inatendeka. Kwa hiyo kwenye uchaguzi huu lazima haki itendeke, lakini serikali itaheshimisha sana demokrasia nchi hii kama ikihakikisha kwamba haki ile imeonekana imetendeka. Mheshimiwa Waziri, nisiongee sana kwa sababu unafahamu mimi ni mwanasiasa, nimekuwa mbunge mwenzako, ninasema sema sana, nisikuchoshe na nini. Ninarudia kusema umefanya jambo kubwa sana kuvitembelea hivi vyama na kuja kutusikiliza mmoja mmoja ofisini kwetu. Hili ni jambo kubwa sana, na niseme wazi wazi kwamba jambo hili umelifanya wewe na wapili yake ambaye wewe umelifanya kama waziri, lakini msajili amekuwa akilifanya mara kwa mara. Huyu ni mlezi wetu mzuri. Msajili na wasaidizi wake wanatutembelea mara kwa mara kuangalia madaftari ya assets za chama, kuangalia accounts za chama, kutupa ushauri, kutupa semina. Na mimi kama nilivyosema, mimi nilikuwa na Jaji Liundi kama msajili wa vyama vya siasa, nikawa na Jaji Tendwa kwenye vyama vya siasa, msajili, nikawa na huyu. Nataka nikuhakikishie msajili tuliye naye anafanya kazi nzuri nzuri sana. Hapa kwetu ametusaidia sana. Sisi tumekuwa na migogoro ya muda mrefu ya mara kwa mara, tumekuwa tukishauriana naye, amekuwa akitushauri na hata sasa anaendelea kutushauri tufanye nini. Kwa hiyo mimi nawiwa Kusema haya wewe ukiwepo na yeye akiwepo na sisi sote tukiwepo, kwa sababu kazi yake ni nzuri, na Mungu ambariki na wabariki wote kwa kazi hii. Sisi ni wadau wenu, tutaendelea na sisi msimamo wetu ni kwamba tunaweza tukajenga demokrasia kwa baadhi ya matatizo, kusikilizana, kuzungumza kwa pamoja, kujadiliana, ili mradi kuwe na ile political will, mnasema ule utashi wa kisiasa, na sisi utashi tunao. Ndio maana tunasema tutashiriki kwenye uchaguzi. Hata huko Gaza na Palestina na wapi wako vitani, lakini wanaongea. Na sisi tutaendelea kushiriki katika mambo ya siasa wakati huo tukiongea na kuleta mawazo yetu na kadhalika na kadhalika. Basi naomba niishie hapa, kama mwenyekiti ataona amkaribishi mwingine, kuna labda jambo ambalo limebaki, itakuwa ni jukumu lake, lakini haya ndio mawazo ambayo nilifikiri nikupatie.